Nobody, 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 oyo.
See,
Mikuachana na wasichana, nobody, oyo. Nobody, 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 oyo.
umetisha sana.
Wanachuna sana penzi ya wana, nobody, oyo. Eh, Dula.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Yes TV Online? Ni yule lenu Tui Mweupo, kipenda niite Jero kama Jero, unapendelea kuniita Kitani Mr. Mabrand, hivyo unapendelea kuniita Kitani bila kwa sababu wanangu kwa dichi kama dichi basi afisi boss bali kila wakizaji wakubwa katika TV zetu na TV Online. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika screen za TV Online, faka subscribe, like na comment kwa maisha zaidi. Kama siku leo mnavyoona tunapiga mastori na msanii mpya wa hapa kwetu kambini Nyarugusu. Kuna status fulani ambayo niliona mpya hapo Facebook, aliacha kitu kikali. Acha itambulisha kwa majina mwenyewe mtamfahamu. Kaka, mambo vipi?
Shega mzee.
Sana kaka.
Ududu.
Familia?
Familia kabisa.
Tunakuona umepoa, sijui mazingira yakoje.
Mazingira ni fresh.
Fresh kabisa.
Mazingira ni fresh.
Sijui kwa majina vile watazamaji wangetaka kufahamu, sijui naitwa nani?
Kwa wasio nifahamu mimi naitwa OXY VANNY. OXY VANNY kabisa, official name. Ukitaka kunipata popote pale, tafuta tu OXY VANNY utanipata.
OXY VANNY, Ocean name, Official name.
Official name.
Okay, jina lako ni kali na limetisha. Sasa kaka, tunakuja kuangalia gharama ambayo uliovalia vitu tuwape gharama kwa haraka haraka ni shilingi ngapi?
Mzee, kiukweli kuitaja kwa haraka inakuwa ni kipengele kidogo hapa kwa sababu labda naweza nikachanganya, labda tu niwatajie.
Yes. Tunaenda kwa suruali.
Suruali hapa ni 50,000.
50,000.
Yeah, 50,000.
Tunaenda kuja kwa lapa kali imekaa kinyamwizi.
Yeah, hapa hapo ni 80 tu.
80. Tunakuja kucheki hichi kidude kimekaa kama mazingira fulani, yani mazingira amazing amazing.
Hichi hapa ni mtumba tu. Mtumba.
Kimegharimu shilingi ngapi?
Hapa ni 15 shilingi.
15 shilingi. Kwa tunakuja kwa kofia. Kofia hilo ni kofia ambayo tuliona Mondi kwenye ngoma yake fulani alikuwa nayo. Inagharimu shilingi ngapi?
Kiukweli ndo kama hii hapa zipo kwenye 25 tu shilingi.
25.
Yeah.
Hapo awali zilikuwa zinachukua shilingi ngapi?
Zamani zilikuwa zinafika hadi kwenye 40, sema sasa hivi imefika muda kwa zikawa zimeshuka.
Zikawa zimeshuka.
Yeah.
Tunarudi kwa cheni. Hii cheni nimekaa mazingira fulani, sijui kama imegharimu shilingi ngapi. Hicho kipo shingoni.
Yeah, hapo kwenye cheni ndo penyewe. Kwa sababu mwanaume ni cheni mzee, mwanaume ni shingoni, ududu. Kwa hiyo hapo ni 100,000 kabisa.
100,000.
Yeah, hapo ni special mzee, ni OG.
Tunakuja kwa kibanio kwa mkono huko. Sijui kama kimegharimu shilingi ngapi?
Aga hapo ni 10,000.
10,000.
Yeah.
Upande wa pili huku kunaonyesha alama Tanzania. Shilingi ngapi?
Tanzania haka ni buku tu.
Buku.
Yeah.
Kwa hereni
Hereni hapa ni buku mbili.
buku mbili. Moja.
Moja.
Akadude hapa kwa mazingira hapa shilingi ngapi?
Aga hapa ni 5,000 tu.
5,000.
Yeah.
Akometisha. Kwa hivyo kuja kwa style yako hivi, siku moja ukiwa umevalia uoga, siku moja unavalia mavazi yote ambayo unavaa, unavaliaga shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka kama 250,000 hivi.
250,000.
Yeah.
Juu mpaka chini.
Juu mpaka chini.
Tukienda saluni waga unashevia kwa shilingi ngapi?
Saluni buku tu mzee.
Buku.
Yeah.
Buku unaunganisha buku na super black kila kitu buku.
Buku hapo ni kwenye kusheviwa tu, ukisema uke sijui masuper black nini, kutengenezewa mazingira kichwani 5,000.
5,000. Unajua maana kusudi mimi kuuliza kwamba huwa unasheviwa shilingi ngapi kwa sababu gani? Gharama ya kichwa ni sasa ni kama gharama ina, yani gharama ya kichwa kwa hapa Tanzania kabisa, tukaenda masaloni makubwa ni sawa na bei ya kiatu. Sijui kwa hilo unalizungumziaje?
Of course inategemeana kwa sababu labda ambao wanaenda saluni wanatumia misuko nini kwenye kusuka. Ukisema usuke na gharimu, lakini kwenye kusheviwa tu unyama nini inakuwa so kubwa kivile.
Basi tunarudi upande wa pili katika game lako la muziki. Tumeona ngoma yako umeachia kabisa, unakuwa na promote fulani. Sijui ngoma yako inaitwaje na inamaanisha nini hiyo ngoma yako?
Hilo dubwana hapo, hilo ni chupa mzee.
Chupa.
Ni jiwe jabali.
Ndio linaitwa Jabali.
Inaitwa dola.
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 Kwa nini ngoma yako iitwe Dola?
Ni kutokana na nilivyoiandaa kwa sababu Nikija kufikiria mazingira ambayo nimesonta hapo nyuma mzee, mapenzi nini yanazingua. Afu ukija kuangalia watu wengi siku hizi mapenzi yanakuwa hayaeleweki, hadi uwe na chenchi, uwe na dola. Kwa sometime sasa hivi nimeamua kufocus.
Pambana kwa sababu mazingira ya dola, au sio?
Kufocus kwa sababu ukiwa na dola hakuna kinachoshindikana.
Hiyo ni kweli, umetisha sana. Tunakuja nyuma, ulisema ushae kuumizwa na mapenzi sana. Unaweza kutuambia mpenzi wako ambaye aliyokuwa wa kwanza akakufanya wewe kama wewe Van uko mpaka sasa hivi umesimama na alitaka kukuvunja moyo kwa masuala yako ya music?
Sijasema kwamba nimeumizwa wala nishawahi kuumizwa sana kivile, hapana. Mbali ni kwamba nimesema hivyo kutokana na mapenzi ya sasa hivi yalivyo. Mapenzi yanazingua sana. Maana unaweza ukataka ufanye hichi mara akakuzingua hivi, lakini akija mwenye dola chapo tu anakubali. Kwa ni kama hivyo.
Chapo tu anakubali.
Chapo anakubali ukiwa na dola.
Tunarudi hapa jijini mwenu hapa. Unajua katika kijiji chenu kuna wasanii wangapi? Tutajie.
Kiukweli hapa nyumbani kuna wasanii wengi, siwezi kuwajua idadi. Siwezi kuwajua kabisa.
Na ni wasanii gani ambao mko nao hapa nyumbani ambao unaona wanafanya vizuri na unawakubali wana?
Wasanii hapa nyumbani Nyarugusu.
Hapa hapa nasema hapa kijijini kwenu hapa.
Nikifikiri hapa kijijini kwetu ni washikaji zangu tu Vibration, ndio watu ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa kijijini kwetu.
Vibration.
Pamoja na wengine ambao labda nitakuwa nimewasahau, lakini kama hao kwanza.
Kwa unaona ambao wanakuja moto kwa mazingira ya hapa Kempo ni wakina nani kwa masuala ya machipukizi wa music wanatokea wapi?
Kusema kweli kwa machipukizi wa muziki na hapa tuseme kambi nzima Nyarugusu. Otra ni balaa mzee. Otra ni balaa.
Otra ni balaa.
Vibration wanatisha. Na mimi nikiwemo pia, kwa maana kuna vitu vingi tu ambavyo vipo bado hamjavisikia.
Tunataka tupate kitu kutoka kwako, bonge la kitu ambalo umeliachia. Tunataka tupe hicho kitu, yani tunakikubali kitu chako, maana watu wanamnacho sana wakisikie. Wape kitu kaka. Mic ya kwako.
Kuhusu hii challenge ambayo nimeipost ya ngoma mpya.
Yeah.
Oh. As unajua ngoma yenyewe inaitwa Dola, kwa sitaki tena mapenzi. Nobody, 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 oh yo. Mikuachana na wasichana, nobody, oh yo. Nobody, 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 oh yo. Wanachuna sana penzi ya wana, nobody, oh yo. Dola.
Dola we.
Nawaza madula, au sio?
Nyama sana, umetisha sana.
Ya ududu mzee.
Na tukiangalia blaza ni style yako inaendana na style ambayo wanayo Vibration. Labda kuna siri gani kati yako wewe na Vibration?
Style kuendana, zinaendana?
Yes.
Mimi sidhani kama zinaendana.
Tukiangalia style yako ambayo unaifanya kimziki na tukilinganisha na style ambayo Vibration wanayo, labda tunaweza tukasema mmeshare mwalimu ama vipi?
Hamna, sio kwamba tumeshare mwalimu, sema tu ni kitu ambacho mimi nimekiandaa afu kikaja kutokea kama hivi, na ndo vitu ambavyo sasa hivi mimi naviandaa na bado kuna vikali zaidi ya hichi. Kwa sijui kama vinafanana.
Yes, pia tukiangalia kwenye rika zenu ambao ni wasanii chipukizi, tunasema wasanii wa kizazi kipya. Kuna wasanii wengi ambao ni chipukizi wanafanya kazi nzuri sana na wanazidi kufanya mziki wa hapa kambini Nyarugusu unazidi kuwa bombastic. Labda wewe unaweza kawa nafasi ya ngapi hapo kwenye mziki ambao ni bado machipukizi?
Kusema kweli sasa hivi, kusema kweli kama kwa sasa hivi mi bado sijawa famous sana. Nikifikiri ndo mara ya kwanza wengine waniona hapa kwenye One Day Yes TV.
Yes.
Ndo mara ya kwanza kabisa festival. Kwa hiyo nikifikiri watu bado hawawezi kanihesabu mimi sijui ni wangapi, lakini kusema kweli tu kwa siku zijazo, sema tu ambacho kinazingua kwa upande wangu bado ni management.
Management.
Bado na fight mwenyewe najipambania, lakini management nikisema nipate management ambayo iko fiti, kuna vitu vikali vingi tu, na baadaye mtanipandisha wenyewe, mtanipandisha level.
Yes, labda tukienda mpaka sasa hivi we huna management yoyote ama vipi?
Kusema kweli kwa sasa hivi sina management yoyote.
Yes, na tumeona challenge ya ngoma yako ambayo umetoka kuiperform sasa hivi, basi kapela kidogo. Labda udhamini wa ile ngoma vipi, upoje labda?
Udhamini wa ile ngoma pale nimejitoa mwenyewe.
Yes.
Nimejitoa mwenyewe, nimefight, nimefanya kazi ili mradi niweze kuonesha kitu ambacho nacho, niweze kuonesha kipaji changu watu, ya watu ambao watakuwa wameona kama mimi na kipaji, navutia, wanaweza wakanifollow tukafanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo nilifight mwenyewe.
Yes. Labda neno moja kwa watazamaji ambao wanakuangalia mpaka muda huo, labda ambao wanaweza kaa na moyo mkunjufu, labda kusema wanaweza kusupport yani kwa hivyo.
Kitu ambacho naweza kuwaambia tu watazamaji wanaonitazama ni kwamba
Yes.
mimi underground, alafu mimi ni artist coming, kwa nahitaji support, nahitaji support, nahitaji management tuweze kufanya kazi, watu waweze kuona vitu vikali ambavyo vipo, ambavyo havijawa public.
Yeah. Support. Yes. Yes. Yes, anahitaji kushikwa mkono.
Yeah, yani kifupi mimi nahitaji kushikwa mkono ili niweze kuonesha vitu ambavyo ninavyo, kuweze kuviweka public.
Yes. Yes, unajua kila msanii ambaye waga anatoka hapo chini lazima waga anakuja na matamanio yake, labda ambayo anatamani, labda naweza nikafanya kazi na mtu fulani, naweza nikafanya kitu fulani. Labda kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu, ni msanii gani ambaye labda wewe ambaye bado ni chipukizi, ambaye msanii gani ambaye amekutangulia kimuziki ambaye labda una matamanio ya kufanya, ya kusema kwamba nikipata management basi naweza nikaruka na collab ya umwamba, labda ni msanii gani?
Kuhusu kwenye collab hapo
Yes.
wapo kabisa, wapo. Na unasema underground.
Amna, yani kwa wale mabrothers, yes.
Wasanii wote ambao wanakutana kwenye game ya music.
Kwa yes, mabrothers pia hata ma background ambao mpo level moja au yes, yani tuseme mabrothers.
Ground wa brother wanakutana nao kwenye game ya muziki, yes. Kama na hivyo yani.
Yes.
Hiyo naweza nikafanya na Blaza Diki,
Yeah.
Yes.
nikafanya na Vibration,
Vibration.
of course nikafanya na Bido Bido Star.
Bido Bido Star.
Jamaa anajua anachokifanya.
Labda katika hao wote ambao ushawataja hapo, labda kuna mmoja kati yao ambao ushamfikia na kumwambia brother anahitaji tufanye kazi, akakugomea kisa wewe ni msanii wa chini?
Hamna, kusema kweli sijawafuata kwa sababu unajuaga vinazingua sana ukiwa bado underground, alafu kuwafuata kuna muda mwingine unakuwa unazingua hivi na hivi, miayusho sana. Kwa hiyo ndio maana mtu kwanza una fight mwenyewe ili mradi kitu chako kionekane, kikionekane itakuwa ni rahisi wako kukusupport.
Yes, mpaka hapo ulipoanza safari yako ya game la muziki kuja kuchachafya kina Follow Bugatti, kina Nyago Men Bebero na wengine wasanii ambao wapo hapa kambini, labda kuna msanii gani ambaye ni brothers ambaye amekutangulia kimuziki aisha kuja kukuapproach na kusema kwamba dogo unaweza au tunaweza tukafanya kitu chochote, ni msanii gani?
Wapo ambao wananifuata wengi, lakini wananifuata, lakini inakuja kutokea tena wanazingua, na inapofikia stage ambayo inatakiwa tuandae sasa kitu, wanakuwa wanazingua.
Kama msanii gani? Yes.
Yes, hivi ningetamani kuuliza kuwa hii ngoma yako ambayo umetoka kuifanya ama ambayo umeifanyia challenge ndio ngoma yako ngapi wewe kuifanya kwenye game ya muziki?
Hii ngoma ambayo nimefanyia challenge hii hapa, ningefikiri kutokana ambazo nishaziachia, hii ndio ya 4.
Ya nne. Sio, unatisha sana. Yes, labda kwenye ngoma zako hizo nne ni ngoma gani ambayo unaiona itakuja kufanya vizuri ama ni ngoma gani ambayo inafanya vizuri sasa hivi?
Kusema kweli ngoma ambayo inasumbua sasa hivi na ambayo itafanya vizuri na mimi ni Dola.
Ni Dola.
Dola ndo ngoma ambayo nimetulia nikawa nimeiandaa nikasema hichi hapa kitu lazima watu wakubali.
Yes, ni hatari sana.
Moto mzee.
Unatisha kaka.
Fire.
Yes.
Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, nilikuwa mimi mwanzo mpaka mwisho, nilikuwa napiga ma story na kama jina amenipotea vile, OXY VANNY.
OXY VANNY mzee.
Tulipiga naye mastori mengi sana na walituambia sana uhalisia wake wa yeye ni msanii mpya pa kwetu na ana kitu kikali kinaitwa Dola. Bana, ikiwa ni mara yako kwanza katika screen zone TV Online, kwa subscribe, like na comment, bila kusahau wana kwa quality kama jinsi kubasa Facebook ndio maana kile kizojua kwa katika TV zetu One Day TV Online. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi